Nilikwisha kutaja Mheshimiwa Joseph Musukuma, Mheshimiwa Magdalena Sakaya ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Naomba nianze kwa kuipongeza sana wizara, pongeze Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na Katibu Mkuu na watendaji wengine kwa kazi nzuri kwa kweli ambayo tunaona mnaifanya. Na hata ukiangalia michango ya wabunge toka nimekuwa mbunge kwenye Wizara ya Maji kipindi cha bajeti kidogo, hii bajeti ya 2019-20 imejikita kushauri wizara iweze kuboresha yale ambayo hayakukaa vizuri. Nipongeze pia wizara kwa kutusaidia mradi mkubwa wa maji pale Geita mjini. Nilichokuwa naiomba tu wizara ijaribu kuangalia, kwa sababu huu mradi sehemu unapowekwa lile tenki kubwa, ukiwekwa vizuri unaweza kumaliza kabisa matatizo ya maji Geita vijijini na Geita mjini. Kwa hiyo ni vizuri upembuzi yakinifu ukafanyika vizuri. Lakini la lingine, Mheshimiwa Spika, huwa napata tabu sana, najiuliza sijui watu wengine huwa wanafanyaje. Nimejaribu kuona Wizara ya TAMISEMI kwa Jafo imeanzisha TARURA pamoja na changamoto ilizonazo, lakini kiukweli tunaanza kuona mabadiliko yanayofanyika kule vijijini. Lakini najaribu kuangalia hata Wizara ya Afya, Ummy amefanya vizuri sana. Tumejenga mahospitali, mazahanati, mavituo ya afya, magari. Kila mtu kiukweli tunaona kazi zinafanyika. Tatizo najiuliza huku kwenye Wizara ya Maji kuna mchawi gani? Na Mheshimiwa Waziri, lazima tukueleze ukweli. Mheshimiwa Rais anapozunguka kila siku anakueleza kuna wezi, hushughuliki nao. Anakueleza wizara imeoza, hushughuliki nao. Wabunge humu nimemsikia ndugu yangu Kesi jana amesema kuna mwizi kaiba, haushughuliki nao. Waheshimiwa wabunge, kwa mawazo yangu mimi naomba nitoe ushauri wangu. Hata kama tungeongeza shilingi 200, hii wizara inawezi zitaenda kuliwa. Na ukisimamisha kila mbunge humu ndani, kila atakayesimama ana mradi wa maji, lakini umepigwa. Kila anayesimama humu atasema mimi na mradi, lakini umepigwa. Tulikuwa na mradi wa Chankorongo kwa dada yangu Lorensia toka mwaka 78, umekamilika mwaka huu. Tuna mradi kwa Hussein Kasu Nyang'hwale, umepigwa mabilioni, umekamilika temu hii. Kila mbunge atakayesimama hapa, kila mbunge ana mradi, lakini umeibiwa. Sasa nachouliza mimi wabunge, tunataka kubebesha mzigo wananchi wetu, mara kwenye simu, mara kwenye mafuta, tukaongeze hela kwa watu wanaotuibia hela. Haiwezekani. Hayo ni mawazo yangu, haiwezekani. Tutafute kwanza mchawi wa hii wizara. Profesa, fukuza wezi. Hata Mheshimiwa Rais Magufuli, tuseme tu wazi, alifumua mainjinia nchi nzima. Leo TANROADS imesimama, ilikuwa na wapigaji. Sasa wewe kila siku rais akienda huku kisima, jana nilikuwa naangalia kwenye TV, rais kasimamishwa huko aliko Mbeya huko. Watu wanalalamika kisima kimechimbwa kwa milioni 475. Kuna mkurugenzi, kuna injinia na ziara mnaenda. Mimi ni shauri wa bunge tusijaribu kuongeza hela. Hizi hela ni nyingi sana. Tusijaribu kabisa. Kama tumetumia leo tuna bilioni 300 na kitu. Hii kitu haiwezekani kuwaongezea watu wezi hela. Tutafute kwanza mchawi. Waheshimiwa wabunge, ukienda kule vijijini, mimi huwa najiuliza maprofesa wetu na mainjinia. Ukienda kule vijijini, ukitoka hapa kwenda Mwanza utaona madaraja zaidi ya 1000. Madaraja kazi yake ni kupitisha maji. Maji yanaachwa tu yanasambaa yanaenda kupotea maporini. Ikija hela ya utafiti, watafiti wanaenda kudrili kwenye milima ambako hakuna maji. Tunakosa maji na hela zimelipwa. Haiwezekani. Mimi niombe kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kuongeza hela shilingi 50, kama wabunge tutajaa hii kingi ya kukubaliana naye, anayebeba mzigo ni wanyonge walioko kwetu. Kuna watu wanaishi kwa kipato cha shilingi 5,000, analima mchicha, ukamwambia akatwe 50, anampigia mtu njoo ununue mchicha wangu shambani. Hii kitu haiwezekani. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba Profesa, unafanya kazi vizuri sana. Na Mkumbo profesa anafanya kazi vizuri. Naibu Katibu Mkuu injinia, jamani, Mkishindwa temu hii labda tufute tu hii wizara. Kwa sababu mimi najiuliza hili swala kuanzia Mwandosha, profesa alishindwa maji. Akaja Rwenge akashindwa, akaja Magembe akashindwa profesa. Hebu jaribuni basi na darasa la saba. Mimi nitaziba mitaro tu, mtajaa maji watu wote humu ndani. Hii kitu haiwezekani, serikali mjiulize mara mbili. Ndio maana jana nilikuwa nasikia ndugu yangu Boni hapa analia, oh, Mbarawa tupe maji, Aweso tupe maji, Mkumbo tupe maji. Huyu atatoa maji wapi? Angekuwa Mwijage na nani mbunge wa Bukoba wangetoa maji. Lakini hao watu hapa Singida utatoa maji, hayo maji yana chumvi. Haiwezekani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilichokuwa naomba tuangalie kwanza tatizo tulilonalo ndani ya wizara. Na Mheshimiwa Spika, hakuna sehemu ambayo rais anapata shida kubwa ya maswali na tunadhalilika wabunge kwa sababu ya maji. Natoa mfano, mimi kwenye wilaya yangu nilikuwa na mradi huo niliosema wa Chankorongo. Tumejenga miaka 20 na kitu hayaishi, mara tenki linapasuka, mara linafanya hivi. Akaja Jaffa nikamwambia mimi ni mkandarasi wa darasa la saba, lakini nina wasiwasi na huyu injinia, hebu tukague cheti chake. Huyu injinia gani anatengeneza nani bwawa linafumuka? Tulipokagua tukakuta ana cheti cha environmental. Tukafukuza, maji yameanza kutoka. Hivi profesa, unataka ufundishwe design gani? Niwaombe sana waheshimiwa wabunge, tusijaribu kuingia kingi ya kutoa shilingi 50. Hakuna 50 inayotoka kwa wananchi wetu, ndio tutakao hapa mzigo. Kama tunataka kuongeza shilingi 50, lazima tuangalie anayeongezewa mzigo ni nani. Sisi wabunge tunavaa suti, tuna mshahara mzuri. Kuna watu kule wanauza mchicha, wanauza dagaa. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Lakini mheshimiwa, wako watu wazuri sana. Sipigi debe. Mimi natoka kanda ya Ziwa. Kuna injinia anaitwa Sanga kule. Miradi yote inayoshindikana kutoka halmashauri anapewa, anakesha vijijini kule. Kamaliza mradi wa Lorensia, kamaliza Chato, kamaliza kila mpaka Musoma, injinia Sanga. Kwa nini watu wazuri kama hawa wasipandishwe vyeo ili uzuri wake ukaonekana nchi nzima? Kuna watu wabovu kabisa wamekalia madaraka, hela zinatumwa halmashauri halafu tena zinakuja. Rais ameenda Lindi, ameenda kukuta Muhindi ameshalipwa hela, mradi hautoi maji. Alivyosema nyang'anya passport, watu wameanza kushughulika na hela zililipwa. Chalinze hivyo hivyo hela zimeliwa, Morogoro kila mahala. Halafu tukaongeza tena hela, ndugu zangu, ukienda kwa kesi hela zimeliwa. Nikuombe sana Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Waziri, hili swala la kuongeza hela tuondoeni hayo mawazo wa bunge, tushughulike na hela tulizonazo. Hizi bilioni 600 zikienda zote, na ushiri wangu kwenye serikali ili kuondoa hii kesi, toeni hela kwa muda mwafaka. Hizi bilioni 600 zikitolewa kwa muda mwafaka, watu wote watajaa maji. Ndio ushauri wangu huo, nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.